Haji Manara anazidi kumtolea povu mkewe mdogo ambaye kwa sasa inasemekana kwamba tayari amekwisha mpa talaka. Siku ya hapo jana ilivuja sauti ya Haji Manara ya vitisho kwa mkewe mdogo, akiropoka mambo mengi sana mabaya kumhusu huyo mkewe mdogo, lakini pia aliachia waraka mrefu sana akimsifia bi mkubwa, huku akimkandamiza huyo bi mdogo ambaye kwa sasa maelewano yao hayako poa, au sio? Sasa hii leo Haji Manara ameendelea bwana, ameendelea na part 2 kwa kuachia ujumbe mwingine tena mrefu sana kumsifia bi mkubwa huku akizidi kumkandamiza bi mdogo bwana. So mimi nataka nikusomee ujumbe huu full mwanzo mwisho, lakini naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usiwe wa stories zote za burudani kila siku. Okay, basi bwana Haji Manara ameanza kwa kupost picha hizi hapa ambazo unaziona ni picha 5 mfululizo za bi mkubwa, kisha akaandika ujumbe mrefu sana ambao unaanza kwa kusomeka ni basi tu, uchawi upo, Bugatti na mke mzuri nyie, hadi najiogopa. Alafu kwa kuvaa ni balaa na nusu, anajua kisha anajua tena, anajua nini avae wapi, depends na tukio. Ni mwanamke classic, yes, yupo zaidi ya standard, ni class kubwa, yupo decent na ana haiba ya kuonekana kwa chochote atakachovaa. Ni kabionce fulani hivi amazing. Mara nyingi naona comments zenu zikisifia kuwa anajua kuvaa vizuri. Mabibi na mabwana, sio uhodari wangu, ni huyu beauty wangu mimi. Yeye ndio hupanga nini nivae. Kuna muda nambishia yeye, ananiambia nisikilize mimi. Wallahi nikitoka tu najiona English ya fulani hivi la kibongo bongo, wakati ni shomvi toka Kariakoo. Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema wanawake classic na wenye mvuto ndio watakao kuwa wengi peponi. Wenzangu na mie tuendelee kuomba Mungu. You know what? Wanawake wa aina hii hawana kupepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali, akili na macho yake ni kwako, utulivu 100%. Halafu linatokea jitu linabisha kuhusu uchawi hamna. Upo, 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 na wabongo ndio balaa. E Mungu we, nitunzie huyu mke, nife anizike na eda anikalie ya Rabi. Akamaliza kuandika NB, ikitokea nioe mke mwingine na Ruby yupo, niiteni jibwa milele. So tunaanza kupigia mstari hapo kwenye NB, ikitokea nioe mke mwingine na Ruby yupo, niiteni jibwa milele. Hii ni baada ya kumpa talaka huyo mkewe wa pili. So anadai kwamba kama ikitokea ameoa tena mke mwingine basi tumuite mbwa milele aise. Lakini pia anatuambia kwamba uchawi upo. So Haji Manara anamaanisha kwamba bwana huyu bi mdogo alimroga, that's why akaja kumuoa. Na hii ndo sababu hapa bwana ameandika uchawi upo, tena amekazia uchawi upo upo upo, tena bongo ndio balaa aise. So Haji Manara bwana anazidi tu kumwaga mchele. Bwana, noma kweli kweli. Lakini pia anatuambia kwamba huyu bi mkubwa yeye hana haiba ya kupepesa macho juu juu pale ambapo anakuwa amekaa naye mahali. So hili moja kwa moja pia nao ni dongo kwenda kwa bi mdogo, kwa sababu kuna videos nyingi sana ambazo zinavuja zikimuonesha Haji Manara pamoja na huyo bi mdogo huko akiwa huko Qatar. Alikuwa busy sana na familia ya Diamond Platnumz, alikuwa busy na Diamond mwenyewe, lakini pia na akina Mama Dangote huko aise. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Na Haji Manara katika ule ujumbe wake uliopita alipata kuweza kuandika kwamba ugomvi ulianzia huko Qatar na bi mkubwa ndo ambaye alihusika kuwasuluhisha, ni Haji Manara na huyo mkewe mdogo Rush. Ugomvi ulianziaga tangu akiwa Qatar kwenye kombe la dunia. Sasa bi mkubwa akahusika katika kuwasuluhisha, na hapa anapokuja kutuambia tena huyu bi mkubwa hana haiba ya kupepesa macho juu juu anapokuwa naye mahali, basi hii moja kwa moja inakuja inatupa concept hapo, au sio? Ladies and gentlemen, wazee kujiongeza hapo tuliosoma Cuba tunakuwa tushaelewa jambo. Noma sana. So Bwana, hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa Haji Sunday Manara na huyo mkewe mdogo ambaye kwa sasa sekeseke bado ni nzito kwelikweli. Sasa bwana, kuna baadhi ya comments za wadau hapa. Kuna hii moja ambayo Haji Manara ameipin, ni comment ya huyu I think ni mfuatiliaji wake anaitwa Trod. Yeye ameandika huyu mdada ana hekima, mstahimilivu plus mapenzi ya kweli, au sio mshamba, very class. Katembea nchi kibao lakini ako na low profile, hana mawenge kabisa, na huyu hakukupendea umaarufu, yani yupo kimya, bize na mambo yake na familia. Mungu azidi kuwaimarisha na ndoa yenu, kuteleza sio kuanguka. So hiyo ni comment ambayo Haji Manara bwana ameipin hapo katika comment zote. So ukiingia tu kwenye hii post, basi comment ya kwanza utakayoiona ni hiyo ya huyu dada, lakini naye pia amejibiwa na huyu ambaye ameandika, kweli huyu mkeo anastahili sifa haswa, kwanza ana body ya kizungu, pili she is so decent kwa muonekano tu, ila acha kumrusha roho ex wako kutumia mkeo. Mwache ajifunze salama, pambana vita yako mwenyewe, acha kumtumia. Ulikuwa wapi siku zote kusema haya, au ndo kuchelewa jamvini? I say. So bwana, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, au sio bwana? Lakini wapo pia mastaa ambao nao wametoa maoni yao kuhusiana na mchongo huu, ila hii comment ya mwisho ya huyu shabiki imeonekana kuungwa mkono na mashabiki wengi sana wa Haji Manara, ambao wengi wao pia wamekuwa wakimkosoa Haji Manara kwa hiki kitendo cha kuanika mambo yake ya ndani kabisa mitandaoni. So amekuwa akianika maisha yake ya ndoa katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho watu wengi wanahisi kwamba hii si sawa kabisa kwa Haji Manara. That's why huyu amemwambia Haji, bwana, je, ni ulikuwa wapi muda wote huo kumsifia huyo mke mkubwa? Acha kumtumia kama fimbo kwa kumchapia ex wako. And by that time tunafahamu bwana huyu ex wake yani Rush, yeye amekuwa yupo kimya sana, hakuna kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na sakata hili mpaka right now. So Haji Manara ndo ambaye ameonekana kuwa mfamaji, anazidi kutapatapa huku watu wengi wakimnyoshea vidole kwa namna yake ya yeye kushindwa kuishi na haya mambo ambayo yanaendelea, yani ameshindwa kabisa kuyahendo na kukaa nayo mpaka anaanza kumwaga mchele bwana kwenye kuku wengi. Noma kweli kweli. Anyway, lakini Aunty Ezekiel naye pia ameonyesha kumsupport Haji Manara, ameandika My Ruby kisha kamwekea alama ya kopa hapo. Yani kaandika jina la huyu mkewe mkubwa ambaye Haji Manara anamsifia, then kamwekea alama ya kopa hapo. Lakini pia Juma Lokole naye pia amedondoka hapa bwana. Sasa Juma Lokole amemtagi Dida Shaibu, then akaandika kuna ajenda mpya kwa kaka, ngoja kwanza, maneno yamenisisimua, nywele na kopi na mtumia Mbappe. I don't know alikuwa anamaanisha nini. Kama umeelewa wewe unaweza ukatusanua hapa, au sio bana? Yes, amemaanisha kitu gani kumwandikia Haji Manara kwamba nywele ana kopi na anamtumia Mbappe? Na katika hizi picha ambazo Haji Manara ameziposti za huyu mkewe mkubwa zinamuonesha akiwa na nywele ndefu, alafu ni nywele nzuri kweli kweli. Sasa Juma Lokole anamaanisha nini kusema kwamba ana nywele ana kopi na anamtumia Mbappe? I say noma kweli. So this is what it is, ladies and gentlemen. Hiki ndicho ambacho kinaendelea. Mimi nachukua subscribe channel hii ili uwe karibu na mastori yote ya burudani kila siku, pamoja na updates zote, bila kusahau breaking news na exclusive interviews na wasanii wako huwa zinadondoka hapa day after day. So subscribe kisha bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.